A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa nyingine ya kutuwezesha tukaamka kwa salama. Tunamuomba tujalie wenye kutumia siku zetu anazotupa duniani kwa vile anavyoridhika yeye, na sisi tupate kuridhika. Ndugu wapenzi, ni fursa nyingine ya kuweza kukutana, kukumbushana ya kheri. Hakuna kusomesha, la. Mwalimu alisomesha na akaondoka, lakini masomo tunayo, tunakumbushana. Ukumbusho unamfaa muumini. Bila kukumbushana mengi tutayasahau, mengi tutafanya makosa, japo tunayajua, lakini mwenzako akikukumbusha unakuwa umebahatika. Kwa hivyo na sisi tunakumbushana. Mada yetu leo sorry, kuwapenda wasiopendeka. Subhanallah, kuwapenda wasiopendeka. Ni wapi hao wasiopendeka? Tutawaona katika mazungumzo yetu. Ni rahisi na wepesi kuwapenda wanaokupenda, kumpa anayekupa, kumtembelea anayekutembelea. Lakini wasia wa Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, mpe aliyekuwa hakupi, mtembelee aliyekuwa hakutembelei, mfanyie aliyekuwa hakufanyii. Na pia kuombeana dua ni katika kuombeana hata aliyekuwa hakuombei. Kwa hivyo ubaya kwenye dini unafutwa kwa kufanyiana mema. Rahisi kuwapenda na ukupenda wapenzi wako, rafiki zako, watu wako. Lakini je, wasiokupenda? Utasema haiwi mimi niwapende, haiwi mimi niwafanyie, mimi siwezi, mimi sitaki, kwangu mimi ni vigumu, siwezi. Haingii akilini kamwe kuwa mimi niwafanyie mema au niwapende waliokuwa hawanipendi. Na hoja nyingi tutazitoa. Kwa nini fulani nimfanyie hivyo na yule adui yangu, yule mchawi, yule kaniroga, yule kanidhulumu, yule kanifanyia? Binadamu tunajua duniani mengi tunapitia, na kila mmoja wetu anayenisikiliza amepitia mengi ya kumtosha mwenyewe, na yote anayopitia ni mitihani. Ndugu mpenzi, Mwenyezi Mungu hakukudhulumu, angekupa raha kutokea mwanzo mpaka mwisho waondoka duniani. Lakini la, mitihani, hata anayekuchukia ni mtihani kwako. Kwake yeye ni mtihani. Kwa nini akuchukie? Kwa nini akudhulumu? Kwa nini akufanyie mabaya? Na we mwenye kufanyiwa yote hayo, basi ni mtihani kwako. Vipi utakuwa? Utayachukulia vipi? Kwa hivyo utasema hayaingii akilini. Hizo ndio jawabu zote binadamu tunazotoa. Naelewa watu kama hawa waliotudhulumu, waliotufanyia, unawachukia, unawaapiza, labda unawalaani, kuwalipa mabomu mabomu makubwa makubwa. Yeye kanifanyia hivi, mimi nitamfanyia vile. Na pia labda mwisho unawashtaki kwa Allah. Allah atakuonyesha, Allah atakufanyia, Allah atanilipia, Allah atakulipia. Lakini vipi Allah anatulipia sisi tusipolipa? Sisi tusiporegesha ubaya kwa ubaya, basi Allah hajalala, hasinzii. Allah si Hasani si Huseni, Waswahili wanakuambia. Maana Allah si mpendeleaji kuwa yule amekudhulumu asimlipe. La, kwa Allah hakusahauliki kitu. Lakini ikiwa mimi na wewe hatutolipa mabaya hata kwa maneno, basi Allah hasahau, atatulipia. Na kila ukisamehe kwa mabaya waliokufanyia watu, basi ujue ndo haraka Allah atakulipia tena. Yule mwenye kuregeshewa ni yeye na akili yake, ni yeye na imani yake, ajue kuwa mimi nilifanya vibaya kwa fulani, labda na ndo leo nalipwa. Kwa hivyo tukishamwachia Allah tusiseme tena maneno. Ukimshtaki kwa Allah unasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, khalas, umemaliza kila kitu hapo. Mwachie Allah afanye kazi yake.
Tunasikia sana neno kupenda, to love, lakini tunalielewa maana yake? Hatutolielewa mpaka tulitumie kwa maneno na vitendo. Maana kumpenda mtu ni kumfanyia mazuri, ni kumheshimu, ni kumsaidia. Haya, hizi ndio dalili za mapenzi, iwe baina ya yoyote na yoyote. Lakini tukisema nampenda fulani, basi unakuwa unamheshimu, unakuwa unamfanyia yanayomfurahisha, unakuwa unamfanyia mengi mazuri, wala humkeri. Lazima utumie maneno yako. Haitoshi kumwambia mwenzako nakupenda, haitoshi kuwa usimfanyie yule aliyekutesa na kukufanyia mabaya, usimlipe mabaya, lakini umwombee dua Mwenyezi Mungu amhidi. Ndivyo inavyotakikana. Ikiwa ni kwa unaowapenda utawafanyia mazuri, au usiyempenda pia utamrudishia mabaya, basi hujaelewa maana ya pendo. Pendo liko kwenye Uislamu, pendo haliko kwa wazungu. Tunasema love ni ya kizungu, la, love iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi yako kwa Allah, anatupenda tokea hatujafika duniani. Uko ndani ya tumbo la mamako, nani kakuhifadhi? Nani kakujalia usikereke, usilie mule ndani ya tumbo? Chakula unakipata na mengi unayapata, na utakapofika duniani ni mengi kakuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote ni kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anawapenda waja wake kuliko wao wanavyozipenda nafsi zao. Nafsi zetu saa nyingine tunazipeleka kubaya, lakini Allah anatupenda, na hata unapofanya makosa Allah anakupenda. Wewe umefanya makosa, mbona Allah hakuadhibu? Hasa anayekufanyia wewe makosa unataka kumuadhibu? La. Allah ukimfanyia makosa kwa lolote lile, basi anakusubiria na anakuita urudi kwake, utubu kwa makosa uliyoyafanya. Na ukitubu ni daraja kubwa sana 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 unapewa. Basi na usipomlipa ubaya, ukampenda yule aliyokudhulumu, aliyekufanyia mabaya, aliyokutukana, aliyekuharibia maisha yako, aliyokuwa sababu wewe ukaachika, aliyokuwa sababu wewe ukakosa kazi, ukimsameh na kumwombea dua, wewe ndio unapata daraja na wewe ndio unakuwa huna maradhi ndani ya nafsi ya kuweka chuki na ubaya. Maana tukikaa kuwachukia na kulipana mabaya, inachafuka ni nafsi yetu na akili yetu, na mwisho mwili wetu pia utachafuka, utapata kila aina ya maradhi, kulala hulali, kula huwezi, huna furaha, huna raha. Anayekuona na kuuliza una nini, unaumwa, lakini kumbe hauumwi, umeshikilia chuki za yule aliyekufanyia mabaya, yule aliyekuambia mabaya. Faida yake unapata nini isipokuwa unajitesa wewe? Yeye hana habari, maisha yake anakwenda, anakula, analala, tena bado anajisifu, anasema nimeshamkomesha. Hajui kama kaikomesha nafsi yake, yale yatamrudia. Na kama leo ataendelea na maisha mazuri, lakini kuna huko mbele anakokwenda, kwa dhulma alizokufanyia atatoa thawabu zake zile alizozihangaikia usiku na mchana hapa kuzifanya, na khairati zake zote utazipata wewe. Basi je, kuwapenda wasiotupenda si ndio kazi kubwa tuifanya? Tuna mengi leo na wengi wanaumia sababu hawapati mapenzi wanayoyataka. Umeolewa, mwanamume hakupi yale mapenzi unayostahili, na labda wewe unamfanyia mengi. Usiache kumfanyia mengi, mfanyie mazuri, siku zitakuisha. Kwani tutaishi miaka mingapi? Tutafika mwisho 80, 80, atakayefikisha 100 tena huko ni bahati, tutaondoka. Lakini wewe mema yako uliyoyafanya hayapotei, na ye ubaya wake aliokufanyia pia Mwenyezi Mungu hajausahau. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, usifikiri nimeghafilika na wanaoyafanya madhalimu, nimewaekea tu siku ambayo itakuwa siku nzito kwao. Kwa hivyo, na pengine wao wanatoa sana mapenzi kwa hao watu, lakini wao hawapati chochote. Kwa Mwenyezi Mungu hukosi. Waache tu maneno mazuri unayasema, vitendo vizuri unawafanyia, Lakini mtu akaa hajali, anaona ni lazima wewe umfanyie yale. La, hakuna lazima. Lakini wewe endelea kufanya mazuri, wapende wasiokupenda. Na wengi pia wanaona wanaumia sababu ni kushikilia chuki, nasema na yale waliofanyiwa na watu. Lakini Allah anakuambia idfa billati hiya ahsan, lipa baya kwa zuri. Hukosi lolote, ni akiba yako umeitanguliza yale uliyofanya mazuri. Ye aone asione, azidi kukufanyia mabaya, basi anazidi kujididimiza kwenye shimo hapa duniani kabla ya shimo la kesho la motoni, wa iyadh billah. Allah alijua aliposema idfa billati hiya ahsan, Allah alijua kuwa tukishikilia chuki na hasira na kulipana ubaya, maisha yatakuwa mazito kwetu. Tutaishi vipi ikiwa saa yote sisi ni maadui baina yetu? Au kila saa sisi tunamchukia fulani na fulani na fulani, mwisho utajiona dunia nzima unaichukia. Utaishi vipi? Utakimbia wapi dunia nyingine yenye nani? Utakwenda mwituni ukaishi na wanyama? La, ni lazima tuishi pamoja. Na wanaoishi pamoja wanakwaruzana, ni kama vyombo, sahani na mabakuli na vikombe na glasi zinagongana gongana, hata ujaribu zisigongane, lakini zinagongana. Lakini tusiyafanye mambo makubwa ya ajabu. La, anayekukosea mwache akukosee, maana yeye ndio imani yake imemtuma hivyo, lakini wewe chunga imani yako usiharibu. Tuzidishe mapenzi ya kweli ya halali baina yetu. Mapenzi ya haramu watu wanaiona matamu. Mke na mume kabla ya kuoana wakiwa walipendana, basi yale mapenzi yanakuwa ni mapenzi ya ajabu. Wanaiga misalsali ile na movies tunazitizama ni uongo mtupu. Sasa wale wanaona pale mapenzi ni haya, fikra yao kuwa tukioana yatazidi, na mafurudhi kweli yawe yazidi, maana baada ya kuoana ndo mapenzi ya halali. Yale aliyapamba sheitani, aliyatia sukari, akayatia asali, akayapamba, ukayaona mazuri, maneno laini, kutizamana kwa rehma, kufanyiana kila kitu. Huoni tabu kumfanyia mwenzako kwa sababu hutaki kumkera, unampenda na yeye anakupenda. Lakini mambo yanaanza tukishafunga ndoa, ndugu mpenzi, tukishaanza kuishi pamoja, tabia zetu mpaka zilingane, misukosuko inakuwa ni mikubwa. Mambo yetu mpaka yakae sawa, balaa zinakuwa kubwa. Na wengine wanakaa miaka wanatesana, sababu haijulikani. Ulimuoa mwenzako kumtesa? Ulikubali kuolewa na fulani ili umtese? La. Ndoa ni fungamano la kheri alilojalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kupatikane vizazi vya halali. Lakini leo wapi? Kwa hivyo tuzidishe mapenzi ya kweli, sio ya plastiki, na ya halali, sio ya haramu baina yetu. Maana tunakoelekea hutoweza tena kufanya hayo. Mwenzako akishaingia kaburini, utampelekea mapenzi gani kaburini? Maneno gani mazuri utamwambia? Muamala gani utamfanyia? Ashakwenda. Au wewe ukiondoka yeye atakufanyia nini? La, ni hapa duniani tunapoishi pamoja ndio pa kufanyiana mengi mazuri, na atakapotangulia mbele ya haki mmoja amkumbuke mwenzake kwa kheri na kumwombea dua. Utaona natija zako, utatamani kama hukulipa ubaya kesho ukifika kwa Allah. Utatamani kama ulifanya mazuri zaidi, ulipenda zaidi, ulifanya mengi mazuri, kwa sababu umeona zawadi aliyokuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala ulipofika kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake 99 ana jina Al-Wadud, mwenye mapenzi ya hali ya juu, mapenzi ambayo huwezi hata kuyasifia kwa waja wake, kwa kila alichokiumba pia, sio tu binadamu, hata miti, hata wadudu, hata wanyama, hata samaki, hata ndege, wote wana mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na binadamu akapata mapenzi mengi zaidi kwa mengi aliyofanyiwa, neema nyingi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa, lakini tunazikufuru, tunaziharibu, tunazichezea, hatuzijali illa man rahima rabbi. Tukaona ni zetu, ni uhodari wangu, ni kusoma kwangu. La, hiyo ilmu nani kakupa? Huu uhai wetu na uzima wetu na afya yetu tukaichezea, ukasema mimi, wewe nani? Ukumbuke wewe uliumbwa na Allah na kila ulicho nacho, hiyo pumzi yako mmoja leo Allah akizuia, utakimbia kwa nani akupe pumzi yake? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala jina lake Alwadud, na hili Alwadud akalifungamanisha na aya ambazo zinazungumzia ndoa ya hawa binadamu wawili, maana wanapoanza kuishi kwa halali na mambo yakaanza tena, akasema wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda na rehma zake. Mawadda ni hayo mapenzi ya hali ya tofauti kabisa, na rehma zake ni blessing, rehma zake zitakazoshuka baina ya mke na mume, lakini waishi kwa sawa, waishi vizuri, waishi kwa kufikiriana, waishi kwa kupendana, waishi kwa kusaidiana. Haiwi watu watesane au mmoja amtese mwenzake halafu mambo yaendelee. La, ndio maana ndoa zetu tunaziona leo zinasukasuka, zinayumba yumba. Usione milango imefungwa ya majumba ukafikiri watu wanastarehe ndani. La, kuna moto unawaka, lakini sisi hatuoni. Majumba ni stara kwetu, hayaonekani yaliyomo ndani. Kwa hivyo kila mmoja achunge ndoa yake, achunge nyumba yake. Katika rehema zake Allah katupa mengi, katupa kizazi tuzae na watoto tuwapende vizuri kwa kuwafunza yaliyokuwa ya sawa, sio mapenzi ya kuwanunulia na kuwapa. Mapenzi yamo ndani ya Qur'ani, mapenzi yako ndani ya Uislamu. Aya moja tu tuione, Surat Maryam aya ya 96, aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Walioamini na kutenda mema, sio kuamini tu, man amana wa amila, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapa mapenzi yake na mapenzi ya waja wake na mapenzi ya kila alichokiumba. Basi ni madogo haya, unapendwa na kila mmoja kwa sababu wewe unampenda Allah, unasikiliza amri zake, unafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaishi kwa mapenzi ya kweli, wala hulipi mabaya. Acha Allah atulipie. Allah ndiye mwenye kulipa, ndiye mwenye kujua. Sisi tutalipa nini ya Rabbi? Hatuna. Hata aliyekutoa roho yako akakuua, utamlipa nini? Hata akiuliwa, imekuwa dawa? La, haijakuwa dawa. Kwa hivyo tukumbuke maneno ya Allah, tupate mapenzi yake. Akitupenda tukafanya mazuri, basi tunapata mapenzi yake na mapenzi ya kila alichokiumba. Basi je, tumo katika hao? Na mapenzi ya Allah sio ya uongo au kwa maslahi fulani au jambo lolote. Basi na wewe na mimi tuwapende watu kikweli, tuwapende lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah, na Allah azidi kutupenda na mapenzi yake tuyapate. Mapenzi yako aina nyingi, unapenda vitu vingi vya dunia lakini vinakuisha. Napenda ice cream, napenda pilau, napenda biriani, napenda nguo rangi fulani, napenda nyumba hivi vile. Haya ni mapenzi ya kuwa yanaisha, yama sisi tutakuisha au yale yatakuisha. Lakini mapenzi ya kweli ni kumpenda mtu lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah, tukakumbushana mema, tukakatazana maovu, kwa sababu si katusifu Allah subhanahu wa ta'ala, khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Pia hapa kwa mapenzi, si kwa ukali, kwa sababu mimi nimesoma yule hajasoma, basi mimi nitamdharau. La, ilmu si yangu, ilmu kanipa Allah na ni amana, na nitakwenda ulizwa, nilikupa ilmu ulifanya nini, uliitumia vipi? Kwa hivyo Utahisi utamu kwa maisha unapowapenda watu, hata wale waliokukera. Maana we hautakereka, ushamwachia Allah, utakereka nini? Utaendelea na maisha yako mazuri. Kila akikuona wale wanaokuchukia wanazidi kuumia, labda wanazidi kuchochea, kutia chumvi, kutia nini, kuwasha moto, lakini waachilie mbali. Wanajiudhi wenyewe, wanajitesa wenyewe. Tumpende Allah na Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata amri za Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuliko vile unavyofuata marafiki zako kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye Twitter, kwenye WhatsApp. Maana hao kuna siku watakuacha, au marafiki wa dunia, au utagombana nao, bado uko hapa. Leo mapenzi ni ama bilharam, au kupenda haramu zaidi ya halali, au kwa maslah na kudanganyana. Tena tunaumia. Unamdanganya na unaidanganya nafsi yako. Mwenyezi Mungu hadanganyiki, na yule mtu pia hadanganyiki. Mwisho atakujua kama unamdanganya tu. Mapenzi ni kwa vitendo, sio maneno. Ukisema unampenda mkeo, mumeo, ziwepo dalili na vitendo. Watoto wako uwafunze ucha Mungu, sio dunia. Ndugu zako mfanyiane mazuri, msameheane. Majirani kaeni kwa wema. Haya ndio mapenzi. Hata kama unaipenda dunia, basi penda ya halali. Unayempenda huwezi kumkera wala kumdhulumu wala kumtupa wala kutomjali. Mapenzi huanza mapema sana kwa mwanadamu. Unapobeba mimba hujui utazaa nini, lakini wewe unaipenda ile mimba yako, na watu wanakupenda wewe na wanakusaidia, na kila mmoja anangoja mtoto afike. Hawamjui ni mtoto mzima wala mgonjwa wala nini. Unafurahi na kila mmoja akafurahi na wewe. Kwa hivyo mapenzi yanaendelea hata baada ya kufa. Waliokufa tumewasahau? La, tunawapenda bado kwa kuwaombea dua, kwa kuwatolea sadaka. Ndio mapenzi yetu na dalili yake. Kwa hivyo usifanye dhulma kwa kuwapenda watu uongo uongo na kuwadanganya, kumbe unataka kuwatokomeza. Allah anakuona. Lazima tuelewe kuwa mapenzi ndio ufunguo wa Uislamu wetu. Mapenzi yako kwenye Uislamu. Tusidanganywe na wazungu ati Valentine. Waona wanapendana mwaka mara moja. Si tunapendana kila dakika, sio kila siku, kila dakika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imani ni kumpendea mwenzako yale unayoyapenda ya nafsi yako. Tunapenda nini kwa nafsi zetu? Tuwapendee wenzetu. Isiwe mimi najivutia mazuri na ninawapenda mazuri, lakini wengine nawarushia mabaya. La, haijakuwa Uislamu huo. Tunautangaza Uislamu kwa tabia zetu na mapenzi yetu, tabia zetu nzuri na mapenzi, kwa kuwa unawapenda wenzako kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya chochote. Watu wakimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini? Kwa tabia zake na mwendo wake na muamala wake na hata masahaba zake, wake zake. Na sisi tunawapenda, hatuwajui, hatukuwaona. Kwa hivyo na wewe pia kuna watu watakupenda lakini hawakujui, hawajakuona. Kwa nini? Muamala na watu. Hata waliokukera, waliokuudhi, nasema waliokudhulumu, wapende kwa kuombea dua, wala usiwaapize, maana maapizo yatarudi kwako. Allah Subhanahu wa Ta'ala katufunza pia kuwapenda wazazi wetu, na pale wafikapo umri mkubwa, mapenzi yetu ni kuwalea kama walivyotulea. Leo wangapi wanatupa wazee wao kishakuwa wazee? Yama anapelekwa nyumba ya wazee huko, hawataki kujua afanywa nini, maana kero yatakufika na wewe. Au hawawatizami ndani ya nyumba, ashamwekea mfanyikazi, basi mfanyikazi kila siku masaa 24. Ye hatamani hata kumsogelea mzazi wake, akamlisha, akazungumza naye, akamchekesha, akamfurahisha. Alikuwa akikufanyia ulipokuwa baby. Mapenzi zaidi tuwafanyie na kuwaombea wako hai na hata wakiwa wametangulia mbele ya haki. Hata wasio Waislamu pia wapende kwa kuwafanyia wema.
Huenda hiyo tabia yako wakaupenda Uislamu. Wangapi wameingia Uislamu kwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na mpaka leo tunaona wangapi wanakuambia nimesilimu kwa kuwaona Waislamu mambo yao yaliyokuwa mazuri na tabia zao. Leo wewe una tabia chafu na mambo machafu, maneno machafu. Usifikiri unautukana Uislamu au unajitukanisha wewe mwenyewe. Uislamu huwezi kuutukana. La. Mwenyezi Mungu asema hii dini ni yangu na mwenyewe nitainusuru. Usiseme simpendi, simsaidii, simpi na mengi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa riski huyo, anampa mema duniani. Wewe ukifanya wema unapewa duniani na akhera. Yule mbaya, yule hata alokuwa kafiri, Allah anampa riski yake duniani, anaishi, anapata kila kitu. Na yule anayekufanyia wewe mabaya pia Allah hajamkatia riziki zake, anampa. Kwa hivyo na wewe usimfanyie mabaya. Tunakumbuka kisa ya Bibi Aisha radhiallahu anha aliposingiziliwa uchafu kafanya. Babake Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa na jamaa yake akimsaidia, alikuwa ni maskini. Alipojua kuwa yule ndio sababu ya hichi kisa, akamkata, akawa hamsaidii tena. Aya imeteremka, tunaisoma na tutaisoma mpaka kiyama kisimame. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuuliza Abu Bakar, hautaki na wewe Mwenyezi Mungu akakusamehe? Kwa hivyo msamehe na huyo. Kwa hivyo na sisi hatutaki Mwenyezi Mungu atusamehe kwa makosa yetu, na sisi tunafanya makosa. Kuna wanaomdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala wakasema ana mtoto. Katika Waislamu hawasemi Allah ana mtoto, lakini wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanahisi mambo yao hayendi ila wende kwa mganga, wende wakafanya ushirikina, hata kwa kumdhuru mtu wafanye ushirikina, maana yule nikimwombea dua mbaya kwa Allah, Allah hatoikubali. Kwa hivyo anakwenda kwa mganga ili amkoroge maisha yake. Ye hakukuona, watu hawakukuona, hii kazi uliifanya wewe na huyo mganga wako, lakini Allah yupo, anakuona wewe, anamuona na huyo mganga. Kesho utakwenda simama wapi? Ulikoroga maisha ya mwenzako, kesho utakwenda simama kisimamo gani kesho akhera? Kwa hivyo katika Waislamu hatujasema Allah ana mtoto, hatujasema Nabii Isa alayhi salam ni Mungu wala ni mtoto wa Mungu, lakini tuna ushirikina tunaufanya, tuna dhulma tunazifanya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dhulma dhulumati yaumul qiyama. Wefanya dhulma leo, jua linakuakia unapata mwangaza, taa unaiwasha inakuletea nuru, lakini kesho kiza kitaanza ndani ya kaburi lako. Uko tayari kukaa kwenye kiza na hujui ni muda gani? Uko tayari kusimama kisimamo kizito kesho akhera na hujui kisimamo cha miaka mingapi? Tuache ubaya, tuache dhulma, ndugu wapenzi, tupendane. Usimpe mtu kitu chako kama hutaki kumpa, wala pesa wala chakula wala chochote usimpe, lakini mabaya usimfanyie. Haya ni maradhi ya chuki na uhasidi na ubaya yaliyokaa ndani ya nafsi aliyoyasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa shifa lima fi sudur, ambayo Qur'ani ni dawa yake. Kwa kila anayenisikiliza, kila mwenye kumfanyia ubaya mwenzake, uwe ubaya wa aina yoyote, kupitia ushirikina, kupitia mkono wako, kupitia mdomo wako, kupitia vyovyote, wewe si Muislamu na huna imani. Imani yako kuwa umevaa Kiislamu, imani yako kuwa unaitwa jina la Kiislamu, hata inshallah unasali, unafunga mwaka mzima, huli chakula, unafunga kila siku, unafanya qiyam al-layl hata 1000 raka, unakwenda haji kila mwaka, umra kila siku, lakini madhali unamfanyia mwenzako mabaya, ujue yameruka habaan manthura. Ni bure unafanya, unaharibu maji kwa kutawadha, unafanya exercise ina mainuka, umekwenda picnic Maka na Madina, na vyote ulivyovitoa umevitoa, Mwenyezi Mungu hana haja navyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mimi sitizami sura zenu, lakini natizama nyoyo zenu na ucha Mungu wenu na vitendo vyenu mnavyovifanya. Kwa hivyo kwa kila anayefanya ubaya, sisi tutampenda, lakini wasione wao kuwa ni ujinga. Nimemtesa, nimemfanyia, lakini wala habari hana. Akiniona niamkia, akiniona hivi aniombea.
Si mjinga mwenzako, mjinga ni wewe mwenye kufanya ubaya na huchoki. Dakika ya pili unaondoka, ubaya wako utakusaidia nini? Ni mema ndio yatakayotusaidia ndugu wapenzi. Hatubebi mali yetu, hatubebi chochote. Tutaondoka na nguo nyeupe kama tutaipata. Wangapi walikufa hawakupata sanda ya kuvishwa? Na mimi na wewe tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tupate wenye kutustiri na wenye kutuosha na kutuvisha na kutusalia, na tupate wenye kuendelea kutuombea dua. Lakini leo unamkera kila mmoja, dua za nani utazipata ndugu mpenzi? Tusijidanganye. Mapenzi yanaanza mbegu zake kwenye akili. Akili zetu tukitia mbegu nzuri, fikra nzuri, basi nyoyo zitapenda. Hayo ni matunda yanashuka nafsini, na ndipo tunaposema maneno ya mapenzi kwa wenzetu na ya huruma. Au mambo yakiwa mabaya, mbegu zikiwa mbaya, fikra mbaya, simpendi fulani, utampa? Inataka imani sana na subra. Kwa hivyo ukianza kutia fikra mbaya, nitamkomesha. Utafanya nini kumkomesha? Utamlisha biriani? La, utamlisha moto, utamtia moto, utamuasha, utamtokomeza. Lakini hujui kuwa yote yale unajifanyia nafsi yako. Kila mmoja anabeba mzigo wake. Kwa hivyo tukasema mabaya, tusiseme mabaya. Kila mmoja analo hilo shamba ambayo ni akili. Ni mbegu gani utapandikiza, za mapenzi au za chuki? Ndugu mpenzi, utawapenda watu kwa ajili ya Allah na wewe akupende, au utawachukia na Allah akuchukie? Unataka raha za dunia, kaa kwa tabia nzuri. Tizama Qur'ani inakufundisha tabia ngapi nzuri na inakukataza tabia ngapi mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakufunza mengi mazuri na kakukataza mengi mabaya. Kwa hivyo ni sisi na uchaguzi wetu. Mwenyezi Mungu anatupa fursa, anatupa time, lakini time ikisha haiongezi wala haipunguzi, utaondoka. Leo mangapi kila mmoja anajua amefanya kwa wenzake mabaya, nenda uombe samahani. Na wangapi waliolipana mabaya, kanifanyia na mimi nitamkomesha, kanifanyia na mimi nitamuonyesha. Kwa hivyo ikiwa ulilipa mwenyewe, basi ya Allah sijui tena, lakini mwachie Allah akulipie. Acha ende mbio huyo akufanyie kila aina ya ubaya, lakini we mtegemee Allah, muombe Allah, mlilie Allah, usiwalilie watu. Machozi yako hayana faida, hayana thamani kwa binadamu, wallahi alazim. Lakini tone moja unalia kwa Allah, unamweleza shida zako na mambo yako, hilo tone halikauki ila Allah anakupokea dua yako. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.